Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Judge Dr. Eliezer Feleshi Mbuki, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote waandamizi wa serikali mliopo, watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na kwa namna ya pekee ninaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kutukutanisha katika tukio hili maalum tukiwa na siha na afya njema. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya management na watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ninapenda kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia na kutenga muda wako kwa ajili ya tukio hili la kupokea taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2021/22. Kwetu sisi hii ni heshima kubwa uliotupatia na ni kielelezo cha dhamira yako ya dhati na ya serikali unayoiongoza katika mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni chombo chenye dhamana ya kupambana na vitendo vya rushwa hapa nchini, na tunapata mandeti yetu kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, ambapo majukumu yetu pamoja na mengine ni kuelimisha umma kuhusu madhara ya rushwa na kuomba uungwaji mkono kutoka kwa umma kushiriki mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Pia tuna wajibu wa kufanya utafiti na uchambuzi wa mifumo ya utendaji kazi katika sekta za umma na sekta binafsi, lengo likiwa ni kubaini na kuziba mianya ya rushwa. Pia tunao wajibu wa kushauri serikali kuhusu masuala mbalimbali ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia tunayo mamlaka kisheria ya kuchunguza tuhuma zinazohusiana na rushwa na kwa kibali cha DPP, ukiondoa makosa chini ya kifungu cha 15, kosa la hongo, hilo tunaweza tukampeleka mtuhumiwa moja kwa moja mahakamani. Lakini makosa mengine 23 ambayo yameainishwa katika sheria, hayo ni lazima tupate ridhaa ya mkurugenzi wa mashtaka. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka 2021/22 TAKUKURU ilitekeleza majukumu yake ya msingi ya kuzuia na kupambana na rushwa kama ambavyo tuliainisha katika mpango mkakati wa miaka mitano kuanzia 2017 2018 na ulifikia tamati tarehe 30 Juni 2022. Utekelezaji wa majukumu umeelezwa bayana katika taarifa ambayo muda sio mrefu nitakwenda kukukabidhi, na taarifa yangu itakuwa imejielekeza zaidi katika majukumu ya msingi ya taasisi ambayo ni kuzuia rushwa, uelimishaji umma, uchunguzi na mashtaka, ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, tathmini ya hali ya rushwa Na mwelekeo wa utendaji kwa mwaka wa 2022/23. Mheshimiwa Rais, katika eneo la uzuiaji rushwa, katika kipindi cha mwaka 2021/22 tumefanikiwa kufanya yafuatayo kwa lengo la kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Tumefanya ufuatiliaji wa jumla ya miradi ya maendeleo 1548 yenye thamani ya shilingi trilioni 5.64 ili kuona thamani ya fedha katika miradi husika, mtiririko wa fedha pamoja na uzingatiaji wa makadirio ya vifaa vya ujenzi. Pia tumefanya ufuatiliaji. Ufuatiliaji huu umefanyika katika sekta za afya, elimu, fedha, ujenzi, maji, huduma za jamii, utawala, uwindaji pamoja na eneo la kilimo. Na miradi ambayo tulifanikiwa kuifikia ni pamoja na miradi ya kimkakati ya ujenzi wa bwawa la uzalishaji umeme la Julius Nyerere Hydropower Project na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway, mradi wa ujenzi wa vituo vya rasilimali za kilimo vya kata. Tumefanya ufuatiliaji wa miradi 70 ya maji inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Mijini na Vijijini yenye thamani ya shilingi bilioni 60.7. Pia tumefanya ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa kwa fedha zilizotolewa kwa kila jimbo. Mheshimiwa Rais, miradi mingine ambayo tulifuatilia ni miradi 482 yenye thamani ya shilingi bilioni 248.45 ya fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Miradi iliyofuatiliwa katika eneo hili ni ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu na mabweni, ujenzi na ukarabati wa vyuo vya ufundi vya VETA, ukarabati wa hospitali na majengo ya huduma za dharura na ununuzi wa vifaa vya afya. Katika ufuatiliaji huu wa miradi hii ya Uviko 19, miradi 237 ilibainika kuwa na mapungufu na utekelezaji wake ulikuwa ni hafifu. Baadhi ya mapungufu yaliyobainika ni pamoja na kutozingatia michoro na BOQ iliyotolewa na wizara, ubora wa kazi na vifaa usioridhisha uliosababishwa na usimamizi dhaifu, sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 pamoja na kanuni zake za mwaka 2013 kutozingatiwa, michakato ya zabuni kuanzishwa bila uwepo wa specifications kwa bidhaa zinazonunuliwa, ununuzi wa vifaa vya ujenzi vyenye bei kubwa kuliko bei ya soko. Mheshimiwa Rais, kutokana na matokeo ya ufuatiliaji, TAKUKURU ilichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kuwa marekebisho kwenye miradi husika yanafanyika pasipo kuisababishia hasara serikali. Lakini pia tulitoa elimu kwa wasimamizi, na miradi mingi hii, Mheshimiwa Rais, imetekelezwa na force account. Kwa watendaji wengi walikuwa hawajui taratibu za matumizi ya force account. Kwa hiyo taasisi yangu pamoja na wajibu wake ilitumia fursa hiyo kuwaelimisha kwa lengo la kuzuia au kuziba mianya ambayo ingeweza kusababishia serikali hasara. Mheshimiwa Rais, vile vile TAKUKURU ina wajibu wa kufanya uchambuzi wa mifumo, na katika kutekeleza kazi hii jumla ya uchambuzi wa mifumo 739 ilifanyika kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya iliyobainika. Tulifanya uchambuzi wa mfumo wa upatikanaji, usambazaji na udhibiti wa bidhaa za afya katika mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro na Dar es Salaam. Na katika hili tuliweza kupitia hospitali ya Kibong'oto, Kilimanjaro Christian Medical Center, hospitali ya kanda ya Mbeya, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili, na tuliweza pia kufikia hospitali 4 za wilaya, vituo 5 vya afya na zahanati 9. Aidha, katika uchambuzi wa mfumo iliyofanyika katika iliyokuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa sasa Wizara ya Afya, pamoja na kuifikia MSD. Uchambuzi huu pamoja na mengine ulibaini baadhi ya bidhaa za afya nchini unaathiriwa na mambo yafuatayo: kutofuatwa kwa mwongozo wa usimamizi wa matumizi ya fedha za uchangiaji wa mwaka 2017 ambao umeelekeza kuwa 50% ya mapato itumike kununulia bidhaa za dawa. Udhaifu katika mfumo wa udhibiti wa bidhaa za afya vituoni kutokana na kutofanyika kwa ukaguzi wa mara kwa mara wa bidhaa za afya. Kutosimamiwa na kutotumika kwa mifumo ya kielektroniki katika maeneo mengi ya kutolea huduma pamoja na matumizi hafifu ya nyaraka zinazotumika katika utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, pia TAKUKURU ilifanya uchambuzi wa utendaji wa Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini, JIPSA. Uchambuzi ulifanyika katika taasisi nunuzi za umma 65 kwenye mikoa 18 Tanzania bara. Lengo la uchambuzi ilikuwa ni kutathmini ufanisi wa mfumo wa utoaji huduma kwa wateja na kubaini mianya ya rushwa. Matokeo ya uchambuzi: huduma na bidhaa kutopatikana kwa wakati, hasa ununuzi wa magari, kutopatikana kwa huduma ya mafuta inapohitajika nje ya muda wa kazi, na JIPSA kutumia muda mwingi kufanya ugomboaji wa mizigo, pamoja na taasisi za umma kutolipa kwa wakati au kutolipa kabisa baada ya kupatiwa huduma. Vile vile TAKUKURU ilifanya uchambuzi wa vihatarishi vya rushwa katika bandari ya Dar es Salaam, lengo likiwa ni kudurusu mfumo wa utendaji kazi ili kubaini maeneo yenye vihatarishi vya rushwa. Matokeo ya uchambuzi yalibainisha kuwa maeneo ya huduma yenye vihatarishi vya rushwa ni pamoja na eneo la forodha, eneo la ubebaji mizigo, mapato katika bandari na ukaguzi unaofanywa na taasisi zilizoko bandarini kwa maana ya Shirika la Viwango Tanzania, Kilimo, Misitu, Mawasiliano na TANROADS. Aidha, uchambuzi ulibaini kuwa vihatarishi hivyo vya rushwa vinasababishwa na mambo yafuatayo: mifumo ya TEHAMA kutosomana. Mifumo hii ni ya GEPG, Cargo System na mfumo wa TANSIS. Wateja kutojua taratibu za kufuata ili waweze kupata huduma, uwajibikaji hafifu wa baadhi ya watendaji wa mamlaka, lakini pia fikra potofu za baadhi ya watumishi kwamba bandarini ni sehemu ya kwenda kuchuma fedha. Mheshimiwa Rais, maeneo mengine yaliyofanyiwa uchambuzi ni pamoja na mifumo ya ajira, uendeshaji wa mitihani na usimamizi wa fedha za utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Kilimo cha Sokoine, Chuo Kikuu Mzumbe na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na mifumo ya usimamizi wa fedha za maendeleo ya mpira wa miguu. Mheshimiwa Rais, matokeo ya uchambuzi za mifumo zilizofanyika ziliainishwa na kuwasilishwa kwenye vikao. Kwa kawaida tukishafanya uchambuzi wa hii mifumo tunakutana na wadau kwa maana ya kufanya vikao. Tulifanya vikao 459 ambapo mikakati tulikubaliana kuweka mikakati ya kuona namna ya kuziba mianya ya rushwa. Na kupitia vikao hivyo tuliweza kuwa na mapendekezo 1642 na kati ya mapendekezo hayo 1378 sawa na asilimia 83.9 yalitekelezwa. Mheshimiwa Rais, kutokana na kazi za uzuiaji rushwa zilizofanyika, Vitendo vya rushwa ambavyo vingeweza kutokea na kusababisha ubadhirifu na ufujaji wa rasilimali za umma viliweza kudhibitiwa. Miradi ya maendeleo iliyofuatiliwa iliweza kukamilika au kutekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na wananchi wameweza kupata huduma na stahiki kwa wakati. Mheshimiwa Rais, maeneo yaliyofanyiwa uchambuzi, utafiti na miradi iliyofuatiliwa pamoja na ushauri ambao tuliutoa kwa mamlaka vimeelezwa kwa kina kwenye taarifa tunayoiwasilisha leo kwako kuanzia ukurasa wa 5 hadi wa 25. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni eneo la uelimishaji umma. Katika kuhamasisha umma kushiriki mapambano dhidi ya rushwa, elimu ilitolewa kwa makundi mbalimbali ya wananchi kwa kutumia mbinu ya matumizi ya tehama na mbinu za ana kwa ana kwa lengo la kuongeza uelewa na kubadili mtazamo wao katika kuzuia na kupambana na rushwa na kuwezesha wananchi kuchukua hatua stahiki. Jumla ya kazi 13,177 za uelimishaji umma zilifanyika. Tuliweza kufanya semina 2664, mikutano ya hadhara 2965, maonesho 326, vipindi vya redio na televisheni 411. Tuliweza kuandaa makala 618. Tuliweza kufanya mikutano na waandishi wa habari 64. Tumeweza kuandaa majarida 6, machapisho 9, lakini pia tumeweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa 6,054. Kati ya hizo shule za msingi ni klabu 3911, shule za sekondari 2075 na vyuo klabu 68. Walengwa katika uhamasishaji huu ulikuwa ni wananchi kwa ujumla, watumishi wa umma na taasisi zisizo za kiserikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini, sekta binafsi, waandishi wa habari, wasanii, wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU inatambua umuhimu wa ushiriki wa vijana kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo katika kipindi hiki ushiriki wa vijana umeendelea kupewa kipaumbele kwa kuimarisha klabu za wapinga rushwa shuleni na vyuoni kama ambavyo nimeeleza hapo juu, lakini tulishirikiana na Chama cha Skauti Tanzania pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kutoa mafunzo kwa wawezeshaji ili kuupitia mwongozo wa mafunzo wa kuwafundisha vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mafunzo haya yalilenga kuwaongoza wawezeshaji ili wafundishe vijana wa skauti kuwa waadilifu, wawajibikaji na wazalendo kuanzia wao binafsi, katika familia zao, jamii na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kutokana na ushirikishwaji wa wananchi kupitia uelimishaji umma, yamekuwepo matokeo chanya katika kuzuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu nchini, ambapo wananchi wamekuwa ni sehemu ya mafanikio ya vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuwafichua wanaojihusisha na vitendo hivyo, kutoa ushahidi mahakamani na pia kutambua wajibu wao wa kusimamia miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na serikali. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa kuanzia ukurasa wa 26 hadi ukurasa wa 40. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni eneo la uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi cha mwaka 2021/22 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 14.2 na dola za Kimarekani 14,571. Kati ya fedha zilizookolewa, shilingi bilioni 8.4 zilitokana na ukwepaji kodi na fedha hizi ziliingizwa kwenye akaunti ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Shilingi bilioni 2.6 Zilidhibitiwa na kurejeshwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyokusudiwa pamoja na wananchi waliokuwa wamedhulumiwa kwenye vyama vya msingi katika mkoa wa Manyara, Rukwa, Katavi, Kigoma, Morogoro, Mtwara, Simiyu, Pwani, Songwe, Tanga na Mwanza. Aidha, TAKUKURU ilifanya uchunguzi na kukamilisha jumla ya majalada 1188 yakiwemo majalada 16 ya rushwa kubwa. Uchunguzi wa majalada ya rushwa kubwa ulihusisha ubadhirifu wa fedha za mradi wa mabasi yaendayo haraka mwendo kasi, jumla ya shilingi bilioni 8, ubadhirifu wa fedha za NHIF shilingi bilioni 3 na ubadhirifu wa fedha za benki ya NBC shilingi bilioni 4.7. Mheshimiwa Rais, majalada mengine yaliyokamilika ni pamoja na majalada 100 yaliyotokana na taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, majalada 8 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za mradi wa mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, majalada 34 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za wanachama wa chama cha ushirika wa kilimo na masoko AMCOS mkoani Simiyu, na tumeweza kukamilisha majalada 23 kati ya 37 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.97 yaliyohusu uchunguzi wa miradi iliyotuhumiwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuwa na vitendo au viashiria vya rushwa. Majalada 201 yalihusu uchunguzi wa vitendo vya rushwa katika ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kesi 468 ziliamuliwa mahakamani ambapo kesi 282 sawa na asilimia 60.26 watuhumiwa wake walikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini, na kesi 186 sawa na asilimia 39.74 watuhumiwa wake waliachiwa huru na mahakama. Kesi mpya 646 zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini, zikiwemo kesi 10 zilizohusu rushwa kubwa ambazo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Vile vile TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifanikiwa kutaifisha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 2.05. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelekezo mengine, ulielekeza TAKUKURU kwenda kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Ninapenda kujulisha kuwa TAKUKURU inaendelea kutekeleza maelekezo yako kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, ambapo kupitia uchunguzi mbalimbali tunazozifanya, hususan uchunguzi wa mkataba wa mauziano ya gesi kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pan African Energy Petroleum Tanzania, tuliweza kudhibiti hasara ambayo ingeweza kutokea inayokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 40.73 sawa na shilingi bilioni 81.99 za Kitanzania ambayo serikali ingepata kutokana na shirika la umeme kutozingatia masharti ya mkataba. Mheshimiwa Rais, baada ya TAKUKURU kubaini hasara ambayo serikali ingepata, iliwaita TANESCO na PIT kwa nyakati tofauti na kupitia majadiliano, PIT walikubali kuwapa haki TANESCO ya kutumia gesi ya thamani ya dola milioni 40.73. Mheshimiwa Rais, napenda kujulisha kuwa tayari TANESCO waishalipia gesi husika, hivyo kupata haki ya kutumia gesi hiyo. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya makubwa yamepatikana kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali unayoiongoza kupitia uchunguzi na mashtaka kwa kuhakikisha kuwa mali zote zinazopatikana kwa njia za rushwa zinataifishwa kwa mujibu wa sheria. Kazi za uchunguzi na mashtaka zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 41 hadi wa 45. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni takwa la kifungu cha 4 na 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambalo linaitaka TAKUKURU kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ili kuongeza ufanisi wa kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2021/22, wadau wa ndani ambao TAKUKURU imeshirikiana nao ni pamoja na wananchi. Wananchi ni wadau wetu muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa, mamlaka za serikali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA, Women Fund, Tanzania Trust na vyombo vya habari. Na upande wa wadau wa nje ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya Uingereza, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Basel Institute of Governance, Konrad Adenauer Stiftung, CAS na UNDP. Taasisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa kama ifuatavyo: Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya Rushwa, Mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, Itifaki ya SADC ya kupambana na rushwa. Na kutokana na ushirikiano huo tumeweza kushirikiana na wadau katika miradi mbalimbali kama vile mradi wa kujenga uwezo wa taasisi zinazosimamia utawala bora awamu ya 3 unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, mradi wa Tuungane namba 2 wa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa unaofadhiliwa na CAS, mradi wa kujenga uwezo endelevu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini, yaani Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania, unaofadhiliwa na Foreign Commonwealth Development Office, mradi wa Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania, mradi wa matumizi ya teknolojia katika kuzuia vitendo vya rushwa kwenye sekta ya afya nchini chini ya ufadhili wa UNDP. Wadau hawa kupitia mradi huu waliendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuipatia taasisi mafunzo na uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA. Taarifa ya kina imeelezwa katika ukurasa wa 49 hadi ukurasa wa 60. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uimarishaji wa TAKUKURU. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo na kuimarisha taasisi katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, ulitupatia kibali cha kuajiri watumishi 380 ili kuhakikisha kuwa TAKUKURU inakuwa na rasilimali watu inayokidhi mahitaji. Pia tulipata kibali cha kubadili kada watumishi 112 kutoka wachunguzi wasaidizi kuwa wachunguzi. Lakini pia tuliweza kupata uwezeshaji uliotuwezesha kufanya mafunzo kwa watumishi 984 kwa lengo la kuwajengea uwezo na uweledi katika utendaji wa kazi. Pamoja na hilo, tumepatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya TAKUKURU wenye thamani ya shilingi bilioni 22.3, na jengo hili mpaka sasa ujenzi wa basement floor, ghorofa ya chini, pamoja na ujenzi wa floor ya kwanza hadi floor ya 4 umekamilika na sasa sakafu ya ghorofa ya 5 unaendelea. Pia TAKUKURU ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 katika mfuko mkuu wa serikali kwa ajili ya maendeleo, na fedha hizi zimetumika kujenga ofisi ya mkoa wa Simiyu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais ulipita ukaona ofisi yetu tulikuwa tumepanga kwenye jengo.
Sasa tunashukuru serikali tumeweza kupata uwezo wa kujenga ofisi yetu. Tumejenga ofisi Iringa, ujenzi unaendelea. Tumejenga ofisi wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe na Nyasa mkoa wa Ruvuma. Pia fedha hizi zilitumika kujenga uzio kwa lengo la kuimarisha usalama kwenye ofisi yetu ya Masasi mkoa wa Mtwara na Bahi mkoa wa Dodoma. Vile vile fedha zimetumika kukarabati majengo ya TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Mwanza na ofisi ya Chato mkoani Geita. Kazi za uimarishaji TAKUKURU zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 61 hadi wa 63. Mheshimiwa Rais, tathmini ya hali ya rushwa nchini. Hali ya rushwa kutokana na juhudi za serikali unayoiongoza, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kuimarika. Hali hii inadhihirishwa na utafiti uliofanywa na Afrobarometer kupitia asasi ya kiraia inayoitwa REPOA katika taarifa yao ya mwaka 2022 umeonyesha kuwa asilimia 77 ya wahojiwa walikuwa na mtazamo kuwa rushwa imepungua kulinganisha na mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, pamoja na Tanzania kuonekana kupiga hatua, kuna maeneo ambayo bado yana changamoto na yanahitaji kuimarishwa ili kuweza kupiga hatua zaidi. Kwa mujibu wa viashiria vya kimataifa, ili kupima kiwango cha rushwa, vigezo vinavyotumika katika nchi vinagusa mawanda mapana ya sekta mbalimbali za umma kama vile sekta ya fedha, sheria, usimamizi na udhibiti wa biashara, siasa na demokrasia, haki za binadamu, uanzishwaji na usimamizi wa biashara za ndani na za kimataifa, mahakama, vyombo vya ulinzi na usalama, ununuzi wa umma, bunge na kadhalika. Mathalan, kwa Tanzania kiwango cha rushwa kwa mujibu wa kigezo cha Corruption Perception Index kinachopimwa na taasisi za kimataifa ya Transparency International kilichofikiwa kwa miaka kadhaa kinatokana na kujumuisha viashiria au indices kutoka vyanzo vya tafiti tofauti 9 zenye vigezo tofauti. Katika upimaji wa mwaka 2022, taasisi ilionekana kufanya vyema katika vigezo 6 kati ya 6 na kushuka kutoka alama 39 mwaka 2021 hadi alama 38 mwaka 2022. Vigezo hivyo vilivyoshuka ni vile ambavyo vinatokana na utafiti katika maeneo yafuatayo: utafiti unaoangalia rushwa katika biashara za kimataifa, kodi, ununuzi wa umma na leseni, pamoja na uwezo wa mahakama katika kutoa haki. Utafiti unaoangalia mamlaka ya serikali, rushwa, uwazi katika serikali, haki za binadamu, usalama, mamlaka za usimamizi na udhibiti, na haki za raia pamoja na haki jinai. Utafiti unaoangalia mifumo ya uchaguzi. Kutokana na matokeo hayo, kuna umuhimu wa wadau kuweka mikakati madhubuti ili kufanya vizuri zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kwenye hili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya. Tumeona swala la demokrasia, mikutano ya kisiasa imefunguliwa, swala la uwekezaji, tumeona hatua ambazo unazichukua. Tunaamini kwa kipimo cha mwaka 2022-2023 nchi yetu itapiga hatua zaidi. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa taasisi kwa mwaka 2022-2023. Pamoja na jitihada kubwa ambazo zimeendelea kuchukuliwa katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini, bado changamoto ya uwepo wa vitendo vya rushwa hapa nchini ipo. Katika kipindi cha mwaka 2022-2023, taasisi itaendelea kuzingatia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, itaendelea kuzingatia mpango mkakati tuliojiwekea katika kutekeleza majukumu yetu, dira ya maendeleo ya taifa ya 2020-2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, maelekezo ya serikali na mipango mbalimbali ya kitaifa katika kuweka nguvu kubwa za mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzingatia vipaumbele vya kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea, kuendelea kushirikiana na wadau. Na kwenye hili, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha programu ya TAKUKURU Rafiki yenye lengo la kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Tutaendelea kuelimisha umma ili kupata uungwaji mkono. Tutaendelea kufuatilia vitendo vya rushwa na kuchukua hatua stahiki katika ununuzi wa umma, ukusanyaji wa mapato ya serikali pamoja na maeneo ya utoaji wa huduma. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wa ndani na nje katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Tutaendelea kuimarisha mifumo ya TEHAMA kwa lengo la kuongeza ufanisi wa utendaji wetu wa kazi. Mheshimiwa Rais, utakumbuka pia ulituelekeza kwenda kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ninapenda kujulisha kuwa tayari maelekezo yako yametekelezwa na sheria husika imepitiwa na maeneo yanahitaji maboresho ya kiutendaji na kisera yameainishwa, maoni ya wadau yamepokelewa na kufanyiwa kazi, na rasimu ya waraka wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria umeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri. Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa utendaji kazi wa TAKUKURU umeelezwa kwenye ukurasa wa 76 hadi 77. Mheshimiwa Rais, ninaomba nihitimishe kwa kutoa shukurani kwa niaba ya yangu binafsi, lakini kwa niaba ya watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tunaendelea kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. TAKUKURU inakuahidi kuwa itaendelea kuongeza juhudi katika kudhibiti vitendo vya rushwa kabla havijatokea kwenye rasilimali za umma, hususan utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, ninakuhakikishia kuwa TAKUKURU iko imara na haitakuwa na muhali kwa mtu yoyote awaye atakayejihusisha na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, ninaomba sasa nikukabidhi nakala ya taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha mwaka 2021/22.
Asante sana. Na sasa CP Salum Hamduni atamkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hiyo nzima.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.